Dharau. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilihisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fulani mzee anasema tusitumie siku 3 kumwomba Mungu. Tunasoma, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, na najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani? Wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu, tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia labda japo ulikuwa unampigania Magufuli humu, hata mtu kama Yona anampigania mdo John Magufuli, maisha yake anamwamini.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tumaini langu u mzima kabisa, nami niko fresh kabisa, mambo yanaenda fresh. Niko hapa kukuletea update ambayo imekuwa gumzo sana. Hii ni update ambayo inaonyesha kwamba Afande Sele akiomba msamaha kwa jamii nzima ambayo inamzunguka hapa Tanzania. Na vile vile tukumbuke kwamba nilikuwekea video hapo ambayo ikionyesha kwamba Afande Sele anaonesha wazi kwamba anahitaji kuomba msamaha kwa mashehe, pia vile vile kwa watu ambao wanamzunguka hapa nchini Tanzania. Hivyo basi hiyo ni maneno ambayo amezungumza yeye kwa kinywa chake mwenyewe kwamba anahitaji msamaha wa dhati kutoka kwa upande zote za dini, pia vile vile upande wote wa jamii ambao wanamzunguka Afande Sele. Hayo ni maneno ambayo ameongea yeye kwa kinywa chake mwenyewe. Amesema kwamba anaomba radhi kwa maneno ambayo amezungumza yeye. Hivyo basi ukiwa kama mdau hakikisha unatoa comment yako hapo. Je, unaonaje hili swala la Afande Sele kuomba msamaha kwa mashehe, pia vile vile kwa viongozi wa dini mbalimbali, pia vile vile kwa jamii nzima inamzunguka hapa Tanzania? Pia kisha una like, una share ili zako pia upate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia cha muhimu zaidi ni kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa memba na mwanachama na usipitwe na kila habari ambayo tunazifikisha kwenye hii channel. Tuzingatie taarifa za msiba, pia vile vile vitu ambavyo vinatokea kwenye msiba huu wa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Kwa jina anafahamika kwa jina la El Chapo. I'm out. Peace.